Kwa majina naitwa Jifred Rujarema, mimi ni mkulima, nimekuja kutembelea hili shamba la Tamtam. Of course tumetoka na vitu vingi sana kama sisi wakulima, hususan tulikuwa tunafanya tu vitu ambavyo tulikuwa tujui tunakokwenda, wapi tulikotoka. Kwa mfano, watu wengi sana tulikuwa tunachukua hii miti tukiamini kwamba hii miti tukishaichukua tukienda kuipachika ni rahisi kufanyaje kupata matunda. Kumbe hapana, wenzetu wanatoa hii miti kutoka South Africa. Na kutoka South Africa ama kutoka nje wanafanyaje? Wanailaza chini. Wakishailaza ile miche inafanyaje? Ndio inachipua. Na tulikuwa tunaishi kwa ukalili na tukiona ile eneo kubwa tukiamini kwamba hao watu watumia organic. Si ndio? Kumbe hapana, kumbe inawezekana hao watu wanatumia organic tu vizuri bila wasiwasi.
Kwa majina naitwa Kalfa Nyaulingo. Kwa siku ya leo nimekuja hapa Tamtam. Kuna vitu ambavyo nimejifunza. Nimejifunza aina za mmea apple, kwa kuna aina kadhaa, hali ya hewa yake, pia uvunaji wake, uandaji wake na kadhalika.
Kwa jina naitwa Prince Masawe. Leo nipo katika shamba la Tamtam. Hapa wanajihusisha zaidi na kulima kilimo cha mazao ya apple na pamoja na miche yake. Nilichojifunza zaidi ni kwamba wana practice organic farming, si ndio? Kwamba kuanzia dawa kwa kupulizia wadudu, kuwatoa mbolea wanazotumia kwenye kufanyia na nili kwa apply kwenye apple wanatumia organic. Umeona, ni kitu ambacho nimejifunza, nijua labda kwa watatumia hizi conventional fertilizer, lakini kumbe kila kitu wanatumia nini? Organic.
Majina naitwa Sauda Ayubu Makongwa. Nimekuja hapa Tamtam kujifunza namna ya kilimo cha apple. Kilimo cha apple, kwanza kilimo cha apple nimekifurahia kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sikijui na tunda ambalo nilikuwa nalipenda sana. Kitu ambacho nimejifunza ambacho kilikuwa kigeni kabisa kwangu ni kwamba kumbe maepo yana majina. Tumeona majina mbalimbali ya apple. Tumeona jina la Ana, kuwa kuna apple nyingine zinaitwa Ana na majina mengine. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo, fursa ambayo naiona kupitia ili zao la apple. Kwanza, nikirudi huko nyumbani nitafanya mchakato wa kuagiza hata miche kadhaa ili niende kwa kuwaza nikajaribu kufanya.
Kwa majina naitwa Janet Mauko Nyamba, ni mkazi wa Njombe mjini, lakini leo nimependa kutembelea kampuni ya Tamtam ambayo ni wazalishaji wa apple. Kwa zao la apple nimejifunza faida mbalimbali kama sokoni. Apple linatoa fursa nyingi hasa nje ya nchi, hapa Tanzania, ili kuongeza kipato. Kwa zao la apple ni kama fursa ndio, na nimelifurahia sana, nilikuwa sababu nilikuwa silijui, nilikuwa naona tu kama tunda la kawaida lipo tu, lakini nimejua kuwa lina umuhimu mkubwa. Kwa vijana napenda kuwashauri jifunze kuhusu zao hili ili kuongezea pia kipato. Na pia nataka niwape sentensi moja kuwa vijana wengi au wananchi wengi wameweka akilini kuwa kilimo ni umaskini. Napenda kuwatoa hiyo statement yao ambayo wameweka kilimo ni umaskini. No, kilimo ni biashara. Agriculture is a business.